Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Kama inavyoonekana, hicho ni kikosi cha timu ya soka ya As Vita kutokea nchini Kongo. Hatimaye kimeweza kutua katika ardhi ya Tanzania siku ya jana kwa ajili ya kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika siku ya Jumamosi, ambapo siku hiyo itakuwa ni tarehe 3 ya mwezi wa 4 mwaka 2021 majira ya saa 10 katika viunga vya Mkapa. Basi mchezo huo utaweza kuchezwa pale jijini Dar es Salaam. Lakini kwa upande mwingine kikosi kimeweza kutua kikiwa salama, na kuna taarifa zinasema kwamba kikosi hiko kimetua na mchezaji tishio anayefahamika kwa jina la Djuma Shaban. Kama inavyoonekana katika video yetu, ni mmoja wa wachezaji ambao wanaogopeka sana katika kikosi cha As Vita, akiwa anacheza fullback namba 2. Basi kuna taarifa zilikuwa zikizagaa zikisema kwamba mchezaji huyo hatokuwepo katika kikosi cha As Vita, na sasa unavyoambiwa Djuma Shaban atakuwa sehemu ya kikosi cha As Vita, kwa sababu ukiangalia hata katika listi ya kikosi ambacho kimetua nchini Tanzania, basi Djuma Shaban yupo namba 19 kama inavyoonekana katika video yetu, na mchezaji huyu atakiwasha. Hizo ndizo taarifa ambazo tumeweza kuletea siku ya leo, ambapo kama inavyoonekana katika kikosi cha As Vita kinaonekana wachezaji 32 kama inavyoonekana katika listi yetu. Lakini moja ya vitu vya kushangaza ni mchezaji Djuma Shaban yupo katika listi hiyo na tayari ameweza kutua jijini Dar es Salaam kama inavyoonekana namba 19 katika listi hii ni Djuma Shaban. Lakini kwa upande mwingine story ambazo zilikuwa zikitambani kwamba mchezaji huyo hatocheza mchezo wa Simba kutokana na majeraha ambayo ameweza kuyapata akiwa katika national team ya Kongo. Lakini huenda hii ilikuwa ni moja ya taarifa ya kuizubaisha klabu ya soka ya Simba. Kwa upande mwingine, Top 5 Media tunaamini kwamba Simba Sports Club wameweza kujipanga kuhakikisha kwamba wanacheza na As Vita yenye Djuma Shaban. Ifahamike mchezaji huyu alikuwa mmoja wa wachezaji ambao walikuwa wasumbufu sana katika mchezo wa kwanza ambao Simba waliweza kucheza na As Vita kule Kinshasa, Kongo. Kwa upande mwingine, tumeweza kushuhudia kikosi hiko kimeweza kutua Tanzania kwa ajili ya kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa. Na kwa upande wa As Vita, baada ya kutua, kocha Florent Ibenge kwa upande wake ameweza kujitamba na kusema kwamba wamekuja kucheza mechi dhidi ya Simba. Wanaamini Simba ni timu kubwa, lakini kwa upande mwingine watajitahidi kuhakikisha kwamba wanapata ushindi dhidi ya Simba Sports Club katika ardhi ya Tanzania. Tunakukumbusha tu mchezo wa mwisho Simba Sports Club kucheza na As Vita, Simba waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 kule Kinshasa, Kongo. Lakini katika ardhi ya Tanzania mchezo wa mwisho Simba kucheza na As Vita ulichezeka 2019, 2018, 2019, ambapo mchezo huo Simba aliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1, na goli la Clatous Chota Chama linakumbukwa kwa sababu goli hilo ndilo lililoipeleka Simba Sports Club hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika msimu huo. Kwa hiyo kwa sasa huenda tukashuhudia tena historia ikaandikwa, Simba wakifunga As Vita basi watakwenda ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo finali. Lakini Simba wenyewe wanakuambia do or die season 2, wakimaanisha kwamba kufa na kupona msimu wa pili, kuhakikisha kwamba Simba wanatinga hatua ile ya robo fainali. Kwa upande mwingine tunaona Simba mashabiki walioruhusiwa kuingia uwanjani ni mashabiki 10,000 tu, ambapo shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limeweza kupigania nafasi hiyo na Simba wameweza kupata nafasi ya kuingiza mashabiki 10,000. Kwa hiyo kama ni mdau wa Simba Sports Club unashauriwa ukate tiketi yako mapema kupitia njia ya simu, ambapo tiketi siku ya kesho itakuwa ni rahisi kukata kwa sababu kafu wanazuia kutokana na ishu ya msongamano, na pale nje ya uwanja wa Taifa tiketi hazitouzwa. Kwa hiyo kama ni mdau wa Simba Sports Club unashauriwa kukata tiketi mapema. Lakini story ambayo tumekuletea ni kuhusiana na kikosi cha As Vita tayari kimeweza kuwasili nchini Tanzania na siku ya leo kitafanya mazoezi na kukagua uwanja wa Taifa ambao watauchezea, na baada ya hapo kikosi hicho tunaona kitaenda kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Dondosha maoni yako kwa upande wako, unaitakia Simba Sports Club ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.